Kitu kikubwa sana ambacho tumekuja nacho Mtwara na kwa wasikilizaji wetu wa HFM na wateja wetu wa HALOTEL Mtwara, kikubwa tumekuja kurejesha kwa jamii kama ilivyo ada yetu sisi.
Ndio. Naam.
Utaratibu wetu wa kila kipindi huwa tuna vipindi vya kurejesha kwa jamii.
Kwa jamii, ndio.
Ehe. Na eneo hili kubwa kwa sababu ni wiki, ni mwezi wa wanawake na vile vile kuelekea kwenye Pasaka, tumewagusa zaidi wanawake wenye uhitaji.
Aha.
Kikubwa ambacho ni wanawake wenye uhitaji ambao tumejaribu kushirikiana nao kujaribu at least kutatua changamoto zao.
Uhitaji, eh.
Tunajua tuweze kuzimaliza, lakini angalau tuweze kutatua baadhi ya changamoto zao ambazo kama unavyojua kundi kubwa la wanawake wana changamoto mbalimbali, hasa hasa wenye uhitaji maalum wale.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama HALOTEL na kwa ajili ya kurejesha kwa jamii tumeamua kushirikiana nao. Kikubwa tunafarijika kushirikiana na wanawake wa Mtwara.
Ndio.
Okay. Sawa. Twende kwa bosi sasa. Bosi, tuambie, hii ni shughuli ya wanawake.
Mm. Yes.
Shughuli itakuwaje?
Yes.
Au wanawake wahitaji wana sifa zipi? Kwa sababu mtu anaweza kuja na mimi muhitaji bwana. Sasa tuainishie hapa sifa na nini kinakwenda kutolewa.
Ah, okay. Asante. Sasa kwa leo HALOTEL tunaenda kutembelea wanawake ambao wako chini ya taasisi ya Jukwaa la Wanawake na Wasichana Wenye Ulemavu Mtwara. Yes, kwa tumeamua kugusa wanawake hao hapa Mtwara katika kurejesha katika jamii.
Ndio.
Sawa. Kwa kama HALOTEL tunajua kabisa HALOTEL ni mtoa huduma wa mawasiliano mkubwa sana hapa Tanzania ambapo tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo mambo ya data, internet, ukipiga simu, kutuma message na huduma nyingine mbalimbali.
Ndio.
Najua ajabu wewe line yako ya HALOTEL ipo vizuri.
Kabisa, kabisa.
Ehe. Sasa tu kama bosi wangu hapo wa Mtwara alivyoendelea kusema kwamba tunarejesha kwa jamii kama HALOTEL katika huu mwezi wa wanawake, lakini pia tunajua Pasaka ni kesho kutwa.
Naam.
Tukasema la hasha, tutoke zetu Dar es Salaam tuje Mtwara tuwaguse hawa wanawake. Kwa hiyo tumeamua kuja kuwagusa wanawake hawa na tumeamua kuwasaidia katika vifaa vya nyumbani, lakini pia na chakula. Kama tulivyosema, tunajua tu tukamaliza shida zao zote, lakini tunawagusa kwa namna moja au nyingine ili waweze na wao kusherehekea sikukuu, lakini wajione kama pia yeye ni mwanamke katika jamii. Unajua haya mambo bwana, huwezi kujua kama hayajakupata.
Ndio, ni kweli.
Yes. Lakini kama kampuni ya HALOTEL tunaendelea kuahidi wateja wetu wa Mtwara, lakini pia wateja wetu ambao wanatusikiliza kutoka HFM kwamba tutaendelea kuboresha huduma zetu, lakini pia tutaendelea kuleta huduma zaidi bora zaidi na zaidi ili wateja wetu waweze kupata huduma nyingi na bora zaidi.
Ndio. Nini ambacho kinakwenda kugaiwa huko?
Tunatoa msaada wa vifaa vya nyumbani, yes, lakini pia na chakula. Vifaa vya nyumbani vikiwemo kwa mfano magodoro kulingana na uhitaji wao of course.
Ndio.
Yes, tuliwasiliana nao na wakatupa mahitaji yao. Yes, unajua katika kumgusa mtu huwezi ukaleta kitu kingine kumbe anahitaji kitu kingine. Kwa hiyo tulikuwa makini sana katika hilo na tunaleta pia chakula kwa mfano mchele, sukari pamoja na mafuta ya kupikia.
Aha.
Nikiongezea kidogo, kwa sababu wale bado ni wateja wetu na sisi HALOTEL bado ni mtandao wa simu, vile vile tutawapa line za bure pamoja na GB na kupiga simu.
Aha.
Kwa kipindi chote cha mwezi huu wote wakisherehekea siku kuu yao ya wanawake na kuelekea Pasaka, watapiga simu bure na internet watatumia bure.
Kwa mwezi mmoja.
Huduma ya 4G.
Aise?
Kama unajua 4G HALOTEL
Si ndio tunatumia hapa, unaona hiyo?
kabisa. Umetisha sana. Kwa hiyo vile vile tunawapa na 4G.
Likombe pana hospitali ya wilaya pale.
Ndio.
Kwa nini wanawake? Kwa nini isiwe wagonjwa pale? Japo pia tunafahamu kwamba wapo wanawake kule wajawazito nao wanapata huduma. Kwa nini mmechagua kwenye kituo tu?
Sasa okay, endelea.
Aha.
Kwanza hatulengi wanawake wa Likombe. Ile ni jukwaa la wanawake, kimaanisha manispaa yote ya Mtwara na kwinginepo ni kikundi kikubwa pale.
Ndio.
Kwa maana ya Likombe ni eneo ambao ni ofisi, tunaelekea pale, ni ofisi yao iko pale, tunaenda kuwakabidhi pale.
Aha. Kwa hiyo kumbe sio lazima awe wa Likombe.
Sio lazima awe Likombe.
Anaweza kusogea yeyote.
Yoyote pale anaweza kasogea.
Okay.
Na vile vile ni umeongea swali zuri kuhusu hospitali na mahitaji, huwa tunachangia. Bado milango inaendelea, kama unajua bado tunaendelea kurejesha kwa jamii na mahitaji, tunachukulia changamoto mbalimbali. Vile vile na wao wataguswa pale.
Nao zitawafikia. Okay. Na tunarudi sasa.
Nilikuwa nataka niseme umekuja pale ambapo nilikuwa nataka uje. Yani kama vile ulikuwa unafikiria nachofikiria. Hatujaishia hapa. HALOTEL hatujaishia hapa. Ndo kwanza tunaanza mwaka, ndo kwanza unaanza.
Ndio.
Sio kama ndo kwanza tuko mwezi wa tatu.
Tuko mwezi wa tatu, unaelekea elekea wa nne.
Ndo kwanza mwaka umeanza.
Hata nusu mwaka hatujafika.
Bado. Kwa hiyo tutaendelea kama nilivyosema katika kuboresha huduma, tutaendelea pia kuboresha vitu vingi. Unajua katika unapokuwa unatoa huduma upasi tu kutoa huduma tu kila siku 4G nini nini. Hapana. Unaangalia pia maeneo ambayo yanakuzunguka. Kwa hiyo leo tunaenda kwa hawa wanawake.
Ndio.
Lakini kesho tunaweza tukafika hapo hospitali, kesho kutwa usikute na yeye bwana una mahitaji na usemi.
Au nataka nizime mic afu nianze kuorodhesha.
Yes, kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba yani tunaendelea kuboresha hii misaada, lakini pia tutafikia kila mtu. Lengo letu ni kumfikia kila mmoja Mtwara, kila mmoja Tanzania katika huduma zetu, lakini pia katika haya mambo mengine.
Okay.
Yes, lengo letu ni kuvuta watu wengi tuwezavyo.